Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na kabla sijamwita katibu, mtakumbuka jana hoja ambayo ilikuwa imeahirishwa wakati tukijadili taarifa ya CAG, hoja ya Mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro iliwasilishwa jana hapa na nikaipa serikali muda wa kwenda kutafakari lile andiko alilokuwa amelileta Mheshimiwa mbunge. Sasa nataka kumaliza hoja hiyo. Sasa nimpe nafasi Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Mheshimiwa mbunge nilishampa nafasi jana, halafu nitasema baada ya Mheshimiwa Waziri kutoa ufafanuzi.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo yako naomba kutoa maelezo ya serikali kuhusiana na hoja ya Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Oleshangay, mbunge wa jimbo la Ngorongoro, kuhusu mifugo iliyokamatwa ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Mheshimiwa Spika, yafuatayo ni maelezo ya serikali kuhusu hoja zilizotokana na maelezo binafsi ya Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Oleshangay, mbunge wa Ngorongoro, aliyewasilisha bungeni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa kuzungumza, lakini vile vile aliwasilisha kwa maandishi kwako na uliweza kunipatia ili tuweze kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, chimbuko la hoja hii linatokana na maombi ya jinai namba 10 ya mwaka 2023 ambayo yaliwasilishwa na Jamhuri katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma, ambayo yalifafanuliwa kama Ex parte Criminal Application namba 10 ya mwaka 2023 kwa lengo la kuiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma kutaifishwa na kuuzwa kwa njia ya mnada wa hadhara ng'ombe 806, kondoo 420 na mbuzi 100 waliokuwa wamekamatwa tarehe 26 Oktoba mwaka 2023 ndani ya eneo la hifadhi ya taifa Serengeti, kwa kuwa wamiliki wa mifugo hiyo hawakujitokeza. Baada ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma kupokea maombi ya upande wa Jamhuri na kusikilizwa upande mmoja wa ex parte hearing mnamo tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2023, Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma iliamuru mifugo hiyo itaifishwe na kuuzwa kwa njia ya mnada wa hadhara. Baada ya amri hiyo ya mahakama, mifugo hiyo iliuzwa katika mnada wa hadhara kama ambavyo nilieleza jana, na mnada ulifanyika tarehe 1 mwezi Novemba mwaka huu 2023. Mheshimiwa Spika, kupitia maelezo ya Mheshimiwa Oleshangay yaliyowasilisha bungeni tarehe 9 Novemba mwaka 2023, ambapo tulisikia hoja mbalimbali alizowasilisha, na Mheshimiwa Spika ulitoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii iweze kuwasilisha maelezo kuhusiana na hoja ambazo Mheshimiwa Oleshangay aliweza kuzitoa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa maelezo tuliyoyapata kutoka kwa maafisa wetu hifadhini, Wizara ya Maliasili na Utalii inaona ili kuthibitisha ukweli na usahihi wa jambo hili, upo ulazima wa kujiridhisha zaidi kwa kwenda uwandani kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kuchukua hatua stahiki dhidi ya yeyote atakayebainika na kuthibitika kufanya uzembe, hila au makusudi juu ya swala hilo, kuweza kuthibitisha zaidi. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa sasa kuna shauri la marejeo namba 8 la mwaka 2023 au criminal revision namba 8 ya mwaka 2023 ambayo ilifunguliwa Mahakama Kuu Musoma, na shauri hilo limesikilizwa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2023 na linatarajiwa kutolewa maamuzi leo hii saa 6 mchana katika Mahakama Kuu Musoma. Mheshimiwa Spika, katika kesi hii ya marejeo namba 8 ya mwaka 2023 kunao waombaji watatu, yuko Bwana Olomu, yuko Bwana Kursas pamoja Olomu Kursas, Sinjore Maitika pamoja na Ndagusa Koros, ambao wanadai kuwa ndio wamiliki wa mifugo hiyo iliyotokana na ile kesi namba 10 ya mwaka 2023, na wamewasilisha katika Mahakama Kuu shauri hilo namba 8 la mwaka 2023 ili kuweza kuiomba Mahakama Kuu Musoma kuweza kufanya marejeo ya uamuzi wake wa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023 wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha kama nilivyoeleza kwamba lengo letu ilikuwa ni kuweza kwenda pia uwandani, lakini tunashindwa kwa sasa mpaka hapo tutakapopata hukumu ambayo inatoka leo hii saa 6 ili kuweza kuendelea na taratibu zingine. Na Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, tumesikia ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri kwenye hoja ambayo Mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Emmanuel Oleshangai alieleza hapa bungeni kwamba kuna mifugo wananchi, mifugo yao imekamatwa kwa mazingira ambayo nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ameahidi hapa kwamba watachukua hatua za ziada pamoja na kuwa na kesi mahakamani. Kwa maana ipi? Maelezo aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa mbunge yaliashiria kwamba mifugo ile baada ya kukamatwa wale wenye mifugo walienda kuifuatilia, na katika kule kufuatilia, ukitazama mwenendo wa kesi unaashiria kwamba wenye mifugo hawajulikani. Sasa wakati huo huo Mheshimiwa mbunge alieleza zile tarehe na akatoa taarifa za ziada kwamba walichukua hatua ya kufuatilia hizo kesi mpaka wakajua kwamba zimeenda Musoma, na walipoenda huko hukumu wakakuta imetoka, na wao wakaenda mahakamani kuzuia, kuweka zuio kwa ajili ya kuiomba mahakama itoe zuio ya ule mnada, lakini mnada ulifanyika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mazingira yale kidogo yanatupa huo wasiwasi, kwa maana ya sisi kama bunge hatuwezi kujadili hapa uamuzi wa mahakama, kwa sababu ukiamuliwa kule kama hukuridhika unapaswa kukata rufaa. Hatuwezi kujadili sisi kwenye upande huo. Upande ambao sisi tunaweza kujadili ni hoja ya Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi wake kwa namna moja ama nyingine kama hawajatendewa haki, sio na mahakama, kama hawajatendewa haki na upande wa wale wahifadhi. Hiyo ndio sehemu ambayo sisi kama bunge tunaweza kuifanyia kazi. Sasa kwa sababu nilishamsikiliza yeye hoja yake na alileta pia kwa maandishi na serikali nikawapa nafasi jana, na sasa wametoa ufafanuzi wao. Katika huu ufafanuzi walioutoa serikali, waheshimiwa wabunge, tukubaliane nao kwa maana ya kwamba serikali imeahidi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri umesema mnasubiri leo hukumu itoke, hivyo viwili havina uhusiano, kwa sababu mahakama itaamua kwa kutazama, je, sheria ilifuatwa? Lakini huu upande mwingine huu wa hoja ya Mheshimiwa mbunge bado una uhitaji serikali iende huko kuangalia mazingira ya namna jambo lilivyojitokeza, lakini pia ili serikali iweze kuona namna bora ya kushughulika na hii mifugo inayokamatwa hifadhini, ama wakati mwingine kunapokuwa na huo mkanganyiko wa taarifa kwamba mifugo haikuwa hifadhini lakini imefuatwa kule ilikokuwa, pengine ilikuwa inakaribia ama watu wakaona itafika tu hii, kwa hiyo ngoja tuifikishe kabisa. Mazingira kama hayo, serikali mkienda kutazama mtapata majibu ya hoja kama hizi ambazo wabunge huwa wanazileta hapa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Oleshangai, kwa maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri, na wewe kule watakapokuja basi utoe ushirikiano ili serikali ipate maelezo mazuri kutoka kwa wale wanaohusika. Sasa na wao wafanye uchunguzi kwa sehemu yao, halafu naamini kesi hii itatusaidia kuboresha huko mbele mahusiano kati ya serikali na wafugaji wa nchi hii. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nilimuona Mheshimiwa Hussein Amar ameomba mwongozo, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Mheshimiwa Hussein.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi.